Ni katika uwanja huu wa City, katika harakati za kupita maeneo haya kuweza kujua nini haswa kinachoendelea, na bahatika kuona baadhi ya wachezaji wa zamani kwa faida ya vilabu mbalimbali Jamhuri ya Kenya na hata timu ya taifa ya Kenya Harambee Stars. Nikutane na ana sifa ndefu sana huyu, kwa maana kocha James Nandwa, na naweza sema mwisho akibeba ubingwa akiwa na Utalii wakati huo mwaka 1997. Enzi hizo kwa hakika Utalii ukiwaka mfano wa kala moto. James Nandwa ameifunza FC Leopards, amechezea vilabu mbalimbali hapa nchini Kenya, kwenda Oman, ndani na nje ya nchi hii, na hata mwanawe pia vile vile ni mwanandinga. Awali yote, habari za jioni coach.
Nashukuru sana, mambo ni sawa kabisa, tunashukuru. Yeah.
Upo katika uwanja huu wa City. Kwa nini katika uwanja wa City?
Huu uwanja ni historia kwa sababu ukiangalia kutoka 1980 tumekuwa hapa. Sasa kama ma legend tena tumerudi hapa kama wazee, tunajienjoy at least, tunakuja pamoja kila siku, at least tunafanya mazoezi ile kukumbuka zile siku zetu. Kwa hivyo hiyo ndio maana tuko hapa.
Mnapoanza kucheza mpira coach, hali ilikuwaje kwa maana ujio wa mashabiki uwanjani wakati huo?
Mimi nakwambia kiwanja ilikuwa inajaa na ilikuwa kwa nusu Gor Mahia, nusu AFC. Ukiangalia kiwanja ilikuwa ni nzuri sana, ilikuwa ni nyasi. Wakati huo nikikuja kucheza mara ya kwanza hapa nilikuwa ninachezea kati. Tuko na Jonathan Niva, niko hapa nje, nikapata nafasi na ndio wakati huo nilienda paka kwa timu ya taifa. Kwa sababu ule mchezaji mmoja alikuwa anaitwa Elisha, alikuwa striker lakini alikuwa na shida ya goti. Lakini team manager anaangalia hapa nje, anaangalia anaona hakuna mtu anaweza ingia. Sasa ndio jamaa akamwambia si ujaribu huyu kijana. Mimi sasa natoka ni kijana barubaru natoka hapo ziwani. Wakanipa nafasi na ilikuwa ni Gor Mahia, nikapiga bao. Tukashinda tu wana kati. Tulikuwa tukipata na Gor na FC lazima tuwashinde. Kwa hivyo hiyo ndio nafikiria hii kiwanja, hiyo ndio memory yangu nilianzia hapa.
Unapozungumzia hakati wakati huo, baadhi ya wachezaji ambao unaweza wakumbuka walitokea hapo hata kuchezea timu zingine kama Kenya Breweries, Gor Mahia FC, Leopards Reunion.
Kulikuwa kuna Otieno Basanga. Kuna Otieno Jacaranda. Huyu Weche kuna wakati pia tumekuwa naye akiwa Mackenzie, Makuku Weche. Alafu kulikuwa kuna Tito Ngayo. Kulikuwa na wachezaji ambao walikuwa ni wazuri sana wakati huo. Ukiangalia zile enzi zetu hata Black Mamba ilikuwa inatuogopa sana. Kwa hivyo naweza sema hizo siku zetu wengi wao sasa hii wengine wameretire, wengine wako, wengine walikufa, lakini tunashukuru Mungu at least bado niko mpaka wakati huu. Yeah.
Timu ya kwanza unabeba nao ubingwa katika Jamhuri ya Kenya, na mbali na kuchezea Hakati FC.
Ilikuwa ni Utalii. Hizo zingine KTM nimecheza, tumefika finali, lakini hatukushinda ligi. Lakini Utalii tumeshinda nayo ligi, tumeshinda Elmereka hapa. Etoile du Sahel imekuja hapa tukafunga bao moja, tukaenda mpaka huko Tunisia. Bahati mbaya wakatufunga bao ikawa 1-1, tukaenda kwa penalty, tukapoteza kwa penalty. Nafikiria hiyo ndio naweza sema nimefika ile kiwango sasa. Baada ya hiyo ndio nikaretire. Na nilianza kama striker, nimecheza kaa 15 years kama striker, ndio nimerudi sasa nikacheza katikati. Sasa nikiwa Utalii nikimalizia nilikuwa kama last man. Huyo Sianga sasa akiniambia sasa vile unamaliza cheza pale stopper. Kwa hivyo ndio ulikuwa kwa mwanzo wangu mwisho 2000 nikaacha mpira nikaanza kucoach sasa Utalii.
Unasema mmecheza dhidi ya Waarabu na mnawapiga hapa kama watoto. Mbona wametuacha coach mpaka leo hii viwango vyetu ni tofauti?
Nafikiria ile transition ile naweza sema kutoka tuseme tu 1990 to 2000 tumekuwa tuko sawa kabisa nchi yetu. 2000 to 2007 naona mpira ulikuwa uko sawa kidogo, SuperSport wakati imekuwa tumesukuma na mambo ilikuwa sawa kabisa. Sasa kutoka 2010 nafikiria hapo ndo tulianza kutoka kidogo laini national team, makocha wanakuja wakifutwa, mambo ikaanza kuharibika. Ile transition unaona mchezaji anakaa kai team kwa muda mrefu. Mimi nimekaa KTM miaka 7. Na hizo miaka 7 nimekuwa na outstanding kila season nafunga mabao. Mchezaji anakaa hii team anaondoka anaenda ingine, hajashikana na wala watu vizuri tena anaondoka. Hiyo ndio shida ambayo tumekuwa nao. Makoch pia wanasema ndio tujifunze, lakini watupatie ile nafasi na kutuamini kama makochi. Kwa hivyo hiyo ndio kitu tunaweza omba tu. Sasa hivi vile imerudi kidogo mpira, tunaweza sema Tunataka at least serikali ikuje ndio tufanye hizi makosi na at least tuwe na mali tunaweza jifunza, hata kama ni mashule tuanze vile naona rais wetu alikuwa anasema, at least kila kaunti pia ikiwa iko na hata kama ni under 12, 13, 14, mko pale ma legend, mnawasaidia hawa vijana, mnawagroom hawa vijana kwa miaka zile zinazokuja, itakuwa poa sana. Tusitafute ile shortcut, tuifanye vile Ghana wamefanya, Cameroon sasa naona pia wanafanya the same pia, kama mpaka sasa wanaangalia age. Hizo vitu zitatusaidia sana.
Age cheating imekuwepo kwa muda mrefu sana na mpaka wakati huu.
Mrefu mpaka wakati huu.
Lakini coach, unapozungumzia kucheza kwa takriban miaka 15, 15 kama mchezaji na umekuwa mbele kwa maana forward, ukarudi katikati kwa maana baada ya kupunguza upepo, na unaporudi nyuma katika safu ya ulinzi ni kwa ajili ya experience tupo.
Sasa ni experience tupu. Hiyo naweza sema kutoka 1980, tuseme 80, 90 nikaenda professional. Tumecheza 87, tumecheza All African Games hapa. Games zimechezewa Nyayo, Kasarani. Baada ya hiyo nimeenda Oman, nimekaa miaka miwili mitatu, kurudi Siang'a akanichukua utalii. Sasa nafikiri hapo ndio ilikuwa mwanzo wangu sasa, hiyo 93, 94. Hapo sasa nimecheza mpaka ndio 97 tukachukua ligi. 2000 ndio nikaacha. Sasa unaona hiyo miaka ngapi hiyo? Kutoka 1980, 20. Waona bana? Kwa hivyo unaweza sema hiyo miaka 20, alafu sasa kuja hiyo 2000 mpaka 2020 kama kocha. Hivyo naweza sema maisha yangu yote karibu miaka 44 niko tu kwa mpira. Na nashukuru sana kwa sababu imenisaidia, imesomesha vijana wangu. Na ndio maana tunasema bana, hii ni kitu hata duniani popote pale unaenda, wachezaji wale wamecheza kwa vilabu zao wanaheshima, wanaheshimiwa, wanakaa vizuri, ukiwaona wana kumbukumbu. Sisi kumbukumbu yetu sana sana, mtu anakuangalia enda nyao, mtu anakuona hakujui. Sasa nafikiri hizo ndio shida tuko nazo sasa hivi. Nitakana at least tuwe na archives, mtu anaenda anasema tu 2013 najua James ameshinda GoTV. Mara moja ikitoka tu jina yake, ama ukigoogle tu James Nandwa inaonekana, inatakana ionekane, ndio huyu ni kocha amefanya ABCD, amekuwa player, amekuwa kila kitu. Kwa hivyo nchi tu ikiwa nzuri, heshima iwe pale, kuwe at least na mwelekeo, pesa ziweko, hatutakosana hata kama makocha, kwa sababu ndio tuko makocha wengi, lakini tumefaidika vipi? Wengi tunalia.
Umecoach mpaka FC Leopards.
Nimecoach FC, nimecoach Tusker, nimekuwa Karuturi, hiyo utalii, nimeenda mpaka Arusha, na Coastal Union, nimewacoach nje miaka 2. Kwa hivyo nimecoach Harambee Stars 2013 Uganda, tukakuwa namba runners up. Kwa hivyo nimekuwa na Adel, tumeshinda pia hapa hapa, ni kama assistant. Kwa hivyo experience niko nayo na nashukuru Mungu kwa hiyo wakati wote. Yeah.
Kwa hiyo kwa ufupi, mashabiki wanarudi vipi viwanjani?
Nashukuru sana, nimeenda game ya FC juzi na nimeona fans wamekuja wengi. Tafadhalini turudi. Si FC na Gor peke yake, hata si wengine, tutafuteni vilabu. Na vilabu pia jaribuni kuwa na ile jitumeni, yani jaribuni kujiuza. Kama sasa unaona Nzoia sana najua na fans kwa sababu wako pale juu. Hivyo ndio inatakana brand ya wachezaji, vile mnavyocheza, discipline yenu, watu wataona na watakuja kuwa support. Kwa hivyo tafadhalini fans, rudini kwa kiwanja. Hii ligi tukiifuata, mkijua wachezaji, hamtafuata wachezaji wa ng'ambo. Kwa sababu sasa hivi ukienda hata Nyayo ukiulizwa mchezaji huyu ni nani au mjui, na wewe ni Mkenya. Tafadhalini tujeni kiwanjani tusupport hizi team. Hii nyinyi tunawategemea sana mafans.
Umefunza mpaka Tanzania, hebu linganisha Tanzania na Kenya katika masala mpira.
Naweza sema Tanzania vilabu mingi ziko vizuri na makampuni mingi zina support hizo timu. Kwa nini hapa haifanyiki hivyo? Hata bidi kwa inaweza sema tusupport watu fulani, inatoa pesa, hiyo timu inakuwa na malipo. Kwa nini tusifanye hivyo? TZ wanafanya hivyo. Coastal Union ilikuwa inanilipa vizuri. Wachezaji wanalipwa, professional wako na mahali pao pa kulala, wako na kiwanja mahali pana train, wana train vizuri. Clubhouse wako nao yao.
Mahali mnaenda mnakula, mnatulia, clubhouse iko pale, mnavaa ndio mnaenda game. Na hiyo ni Coastal Union. Sasa ukiangalia Tanga huko. Sasa angalia sasa sisi bana hapa Gor Mahia ndio timu ambayo imekaa kwa muda mrefu hapa AFC, kina Tusker, clubhouse yenyewe, kiwanja ya maana hamna. Kwa hivyo tafadhalini bana, ukiangalia TZ unasikia uchungu kwa sababu wachezaji hawatoki bana. Mchezaji ananunuliwa bana. Ananunuliwa kama Kenyan money milioni 1 na anatengezewa nyumba. Sisi bana ujitafutia mambo yote, mshahara ndio upate, kununuliwa ni shida. Mpaka kwa makocha tuna hiyo shida. Kuna ile down payment unasikia mtu amenunuliwa kwa sababu anafaa kuwa kwa hii team, apewe ile pesa inaonekana at least anaweza kuwa in advance. Tuseme tu ni kama ng'ambo. Hawa Tanzania wako ni kama wako ng'ambo na Uganda kidogo. Kwa hivyo sisi wanatuheshimu na pesa zetu ziko juu, lakini sisi ndio tunaishi vibaya na hiyo shida tuko nayo hapa. Kwa hivyo tukiweza kutengeza haya mambo tunaweza kuwa a better country na tutakuwa na ile uwivu.
Tunaangalia baadhi ya wachezaji wa nyota wa zamani ambao unawakumbuka, aidha ulicheza nao ama walikutangulia ama walikuja baadaye, mbali na kina Bobby Ogola, wakina JJ Masiga, wakina Lichungu.
Naweza sema kuna mchezaji alikuwa anaitwa Alan Thigo. Halafu Sami Owino Kempes. Hawa wachezaji walikuwa nikiwaangalia, sababu Sami Owino tulikuwa tunaye tunatoka naye mtaa moja Ziwani. Hata yeye ndo alifanya nilikuwa niingie Gor Mahia nikitoka kati. Lakini sasa wazee wakasema bana, huwezi ingia Gor, wewe ni Mluhya. Lakini sasa marafiki zangu wote walikuwa Wajaluo, Enoch Obwaka, William Obwaka, wote walikuwa marafiki zangu na tulikuwa tunacheza nao. Sasa kwa hivyo ilikuwa kuna ile uoga nashindwa nitafanya, lakini mzee akasema, ndio nikaingia Benham. Sasa siku sign na Gor Mahia. Ile kitu naweza sema hawa wachezaji wetu wa zamani wale tumecheza nao kwa hizi timu kubwa, kina Bob Ogola, kina Aimba, AFC ukikuja hata Baba Wanyama pia nimemuona nikiwa barubaru hapa, alikuwa mchezaji mzuri sana upande wa wing. Ukiangalia wakati wa AFC ilikuwa iko sawa kabisa, kina Lukoye. Kwa hivyo naweza sema zile enzi unapata timu iko outstanding, mtu anacheza mechi 15 na ni yeye utamuona kila siku, na ni yeye utamsikiza kwenye redio kila siku, na ni yeye atafunga kila wakati. Wakati huu mchezaji anacheza mechi moja mbili, ashafunga bao, anakaa nje mechi tatu nne, hayuko outstanding, atii bidii. Kwa hivyo hiyo tu ndio kitu ningeliwaomba wachezaji, tutieni bidii. Sisi tulikuwa tunacheza ligi away mechi mbili na tunachapa yote.
Nikushukuru sana coaches kwa muda wako. Bila shaka legendary huyu katika ubora wake.